Mi kwa jina naitwa Oscar Joseph Msabaha, ni mkazi wa jiji la Mbeya. Kwa kweli nimeguswa sana na msiba wa Mheshimiwa Rais, na kama mtu angeweza kuniambia umwelezee jinsi ambavyo umeguswa, nadhani siku moja isingetosha. Na kwa sababu hiyo tuna kila sababu tu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiyo alimleta naye ndio amemchukua. Kwa kubwa zaidi tumuombee, lakini tuzidi kuyaenzi yale mambo ambayo aliyaacha. Tunajua alikuwa bado ana mambo mengi ya kuyafanya, ana ndoto nyingi, lakini hatuna shaka kwa sababu alikuwa na watendaji wake wa serikali ambao walikuwa wanapita katika nyayo zake, wataendeleza yale mambo ambayo alikuwa anayafanya.
Kwa jina naitwa Epifania Libeatus. Tumepokea kwa mshtuko mkubwa sana taarifa ya kifo cha rais wetu. Tutamisi sana, ila tutamwenzi kwa kufanya kazi kwa uadilifu.
Kitu ambacho hatuamini mpaka dakika hii, lakini yote ni ya Mungu, yote ni mema tunayapokea.
Kwa kweli tumepokea kwa majonzi sana taarifa msiba. Usiku wa jana ulikuwa ni mrefu sana kwa sababu umekuja kwa ghafla sana. Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwa niaba ya wananchi wengine wa Tanzania ni kwamba rais wetu ametufundisha vingi. Ametuonyesha njia ya kwamba tukifanya kazi tutaishi, kwamba sisi kama Watanzania tunaweza tukasimama na tukafanya mambo makubwa ambayo yawezekana hatukuwahi kufikiria. Kwa kikubwa ambacho naweza nikasema, Rais Magufuli tunamshukuru kwa kuja kuwa rais wetu wa Tanzania na kutufungulia njia kwamba sisi tuliobaki tuyaenzi aliyoyafanya na kuyafanya yawe mazuri zaidi.
Kwa majina naitwa Charles Abraham, mkazi wa jiji la Mbeya. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Magufuli. Ukweli Magufuli ilikuwa ni tunu ya Watanzania. Mungu alimleta Tanzania kwa malengo maalum tu ya kutoa elimu kwa taifa hili la Tanzania. Taifa la Tanzania ni taifa ambalo limependelewa sana, lakini yawezekana ukiwa nacho huwezi kujua thamani yake. Magufuli alionyesha thamani ya Watanzania, alionyesha thamani ya Tanzania yenyewe jinsi ilivyo. Hatuwezi kumlaumu Mungu kwa mambo anayoyafanya. Yeye alitoa na yeye ametoa. Tunabaki kumwambia jina lake lihimidiwe. Lakini ni waombe wa Tanzania na viongozi ambao wapo kwa ajili ya kuenzi mambo mengi ya Magufuli. Magufuli aliwaheshimu sana wanyonge, lakini aliheshimu sana Tanzania. Magufuli amefanya maendeleo, miradi mikubwa ambayo sijui tunamwomba Mungu iendelee, lakini sijui kama tunaweza kupata mtu anayeweza kuvaa viatu vya Magufuli. Na kwa sababu kabla ya Magufuli hatukujua kama tutapata Magufuli, tunaamini Mungu pia ataendelea kuiheshimu Tanzania na kutupa mtu mwingine wa kuvaa viatu vile. Lakini pamoja na hao watakaochukua nafasi sasa, naomba muenzi kwa kuendeleza ile miradi ambayo kibinadamu tunaweza kuhisi kwamba ndio imekomea hapa. Yawezekana mimi binafsi kwa nilivyovunjika hapa sasa tunavyoona nimetoka kupima pressure, hali yangu sio nzuri kwa kupata taarifa hizi. Hofu yangu ni yale aliyoanzisha. Je, waliosalia watayatimiza? Lakini waombe na nimuombe Mungu kwa ajili yao wayaenzi na kwa kuyatimiza miradi ile aliyokuwa imeianzisha na kuhakikisha imekamilika kama ndoto zake ambazo alikuwa akiziota juu ya taifa la Tanzania.
Inaitwa Charles Memba Ngoe kwenye mabano Kanyau. Kwa kweli kwa taarifa nimepata mimi kwa kupigiwa simu saa 8 usiku, nikapiga kelele sana ise. Mama kashtuka, we vipi? Una malaria? Nikasema hapana, Mheshimiwa Rais mtukufu wa nchi hii John Pombe Magufuli amefariki. Sasa tufanye nini? Nikasema ndio mshtuko huo, siwezi kulala mpaka asubuhi. Na kweli sikulala asubuhi. Na kweli John Pombe Magufuli alikuwa ni jembe kweli kweli. Mimi mwenyewe nasema hapa nilimpigia kampeni na kweli akapita. Na kweli nimtenda kazi kweli kweli. Ile nasikitika pamoja na kuumwa, lakini tumepata mshtuko. Kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu, hamna jinsi, lakini alikuwa jembe.
Kwa kweli mimi najisikia vibaya sana kwa kutokewa na rais wetu wa Tanzania.
Na naumia vibaya sana kwa maana kuna vitu vingi ambavyo amevifanya. Nawaeleza kusema yani wasimame imara na wafuate miundo yake aliyotengeneza yeye.
Naitwa Agnes Richard. Mimi kama mimi nimeumia kwa msiba uliotukuta wa rais wetu, kwa sababu sisi kama machinga alitutetea sana, na hasa sisi wamama alitutetea sana. Kwa hiyo tulivyofikiwa na huu msiba nimeumia sana, kama mimi nimeumia sana.
Watanzania wote poleni kwa msiba uliotupata juu ya baba yetu, rais wetu, rais wa wanyonge aliyetupigania na kututetea. Hapa nilipo nina majonzi makubwa sana kuondokewa na baba yetu. Ninawapa pole wote ndugu zangu.
Naitwa Saidi Mioba, ni mkazi wa Mbeya. Tumehuzunishwa kwa miaka 6 ambayo amekuwa madarakani, kuna vitu vingi ambavyo tumeviona kabla before hatukuwahi kuviona. Kwa hiyo ni msiba kwa taifa, tunahitaji tushikamane kipindi hiki kigumu. Tumeguswa kabisa kutoka kwenye mioyo yetu kama Watanzania wa kawaida ambao tulikuwa tunaishi kwa kutegemea serikali ya awamu ya tano ambayo kwa namna ambayo ilikuwa inatekeleza ilani ya chama chake. Tumeguswa kama taifa.
Nauma sana hivi unavyoniona. Nauma mwanangu, nauma sana sana. Ni masikitiko tu. Ni masikitiko sana sana sana. Ni masikitiko sana sana sana, sio kidogo. Huyo mzee wetu kwa kweli tunashindwa hata kueleza, tueleze nini? Huyo bwana ni masikitiko sana sana sana. Hata ukienda vijijini huko ni masikitiko mno.